Habari wapendwa, karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora, leo nimekuijia na limbwata pambe kabisa. Andika majina ya mpenzi wako katika karatasi hii na pia uone kitu gani ambacho kitatokea. Kama ni mgeni katika akaunti yangu ya Cute Flora, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapoposti video unakuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo tumekuja tena na limbwata letu Bulbul, limbwata pambe kabisa, limbwata tamu kabisa. Limbwata hili litakusaidia sana kwa yule ambaye yuko na mwenza wake au mpenzi wako. Aidha mpenzi wako huyo awe karibu na wewe au awe mbali na wewe, limbwata hili linafanya kazi vizuri kabisa. Kinachotakiwa kufanya ni kwamba unahitajika kuamini na kujua kwamba limbwata hili litakusaidia, na ndipo ambapo utakapoendelea kutengeneza limbwata hili. Kumbuka kwamba kila mtu ana nguvu zake. Kumbuka kwanza, kama ukiwa na imani utapata majibu ambayo ni sahihi sana katika mahusiano yako. Je, unasubiri nini? Hebu anza sasa na ili uone namna gani utakavyotengeneza limbwata lako hili ukiwa nyumbani kwako. Kwanza kabisa kuna vifaa unavyohitajika kuwa navyo kabla ya kuanza kutengeneza limbwata lako hilo. Vifaa hivyo nitakutajia hapa hapa katika video yangu hii. Sio vikubwa sana, alafu vinapatikana kiurahisi kabisa. Tafuta karatasi nyeupe kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Karatasi hiyo nyeupe isiwe na mistari yoyote ile. Na kama utapata karatasi ya njano, ya blue, ya pinki au pia ukapata karatasi ya kijivu unaweza ukatumia, ila usitumie karatasi nyeupe karatasi nyeusi katika kutengeneza limbwata lako hilo. Pia unahitajika kuwa na peni nyeusi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kuna wale baadhi ya wengine wataniuliza, je, peni ya blue haifai kutengeneza limbwata lako hili? Jibu ni ndio. Peni la blue pia inafaa kutengeneza limbwata lako hili kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kwa hiyo ukikosa peni ya nyeusi tumia ya blue. Cha mwisho kabisa tunahitajika tuwe na kahawa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na hii ndiyo kahawa yangu. Kwa wale ambao wataka kuniuliza kahawa utaipata wapi? Madukani inauzwa jamani, eh? Na baada ya kumaliza kupata kahawa yako hiyo, tafadhali kahawa yako hiyo iwe ya unga kabla pale hujaanza kutengeneza limbwata lako hilo. Limbwata hili ni limbwata pambe kabisa, ni limbwata bulbul, ni limbwata zuri kabisa. Watoto wote wa mjini wanalijua na wanalitambua. Kama wewe mtoto wa mjini unasubiri nini? Usisubiri mpaka uibiwe ndo uendelee. Hebu fanya sasa, shtuka kabla hajabebwa mazima huyo. Hivyo basi, vifaa hivi ambavyo unaviona hapa katika kamera yangu ndio vifaa ambavyo tutakavyovitumia kutengeneza limbwata langu hili. Hakikisha, je, unajua majina ya huyo mwenza wako? Unayajua majina ya huyo mpenzi wako? Kama ni ndio, hebu endelea kuangalia alafu uelewe kitu gani ambacho kitatokea. Chukua karatasi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kupata karatasi yako hiyo, kinachofuatia sasa, chukua peni yako ambayo wewe unahisi itafaa. Kama hauna nyeusi, tumia ya blue. Baada ya kumaliza hapo, chukua hiyo karatasi yako na anza kuandika jina la huyo mwenza wako au tunasema mpenzi wako. Na majina yake unatakiwa uandike majina matatu. Je, unajua majina matatu ni yapi na yapi? Cha kwanza kabisa unaandika jina lake la kwanza. Cha pili unaandika jina lake la katikati. Cha tatu kabisa utaandika jina la mzazi wake, yaani la mama yake. Na kwa wale wenzangu na mimi ambao hawajui majina ya wazazi wake, wa mama yake, wanachotakiwa kufanya ni kuandika majina yake matatu jamani, matatu. Yaani jina la kwanza, la kati na la babu yake pia unamalizia pale, la ukoo, sijui la babu linaitwa sijui hivyo hivyo yani. Baada ya kumaliza kuandika hivyo, utaendelea kuandika kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na utaandika sawa sawa na ulivyoandika mstari wako wa kwanza kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninavyoandika. Kwa hiyo hakikisha kuharakisha mkono wako. Tuandike pamoja sasa ili uweze kujua namna ya kufanya na namna ya kutengeneza. Baada ya kumaliza kuandika majina yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika kamera yangu, namna ambavyo nilivyoandika jina, ukihesabu mwenyewe utaona ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nimeandika majina mara 7.
Nadhani kila mtu ameona. Na pia unaweza ukaandika mara 5. Baada ya kumaliza kuandika hapo, utageuza karatasi yako hiyo. Kama uliandika kiwima, utaigeuza tena kiupande wa pili kama jinsi ambavyo ninavyokuonyesha hapa kwenye video yangu. Na baada ya hapo sasa utachukua hiyo karatasi yako na peni yako. Unaweza ukatumia peni ya blue au ukatumia peni nyeusi au ukatofautisha peni, ukaanza pia kuandika jina lako wewe mwenyewe. Je, unaitwa nani kwanza? Na hilo jina lako ndilo ambalo utakaloandika hapa. Na ukiwa unaandika hakikisha kufuatisha katika mstari ule ule ambao majina ya huyo mwenza wako umepita. Kwa hiyo unakata katika majina ya huyo mwenza wako. Baada ya kumaliza kuandika hapo vizuri kabisa, nadhani kila mtu atakuwa ameona namna ambavyo mimi nilivyoandika. Baada hapo sasa tutachukua hii karatasi yetu na tutaanza kuikunja taratibu kabisa kama jinsi ambavyo ninavyokuonyesha namna ambavyo mimi ninavyoikunja. Unaweza ukaikunja kikawa kidogo sana au ukaweza kuikunja kama mimi nilivyoikunja. Na hakuna haja ya kutumia ile karatasi hilo, maana kuna watu hapa watatumia ile karatasi kubwa. Tafuta kikombe au kibakuli au pia unaweza ukatumia kikontena. Na hakikisha ukitumia hivyo vitu usitumie vitu vya plastiki, tumia vitu vya udongo. Mfano, kikombe cha udongo, bakuli la udongo na pia kontena ya udongo. Usitumie plastiki. Na baada ya kumaliza hapo, unahitajika kuwa na kijiko kidogo hivi cha chai au kijiko cha chakula. Chukua kahawa yako hiyo, na baada ya kumaliza kuchukua kahawa yako hiyo, utapima kijiko kimoja cha kahawa yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo mimi ninavyopima. Na baada ya kumaliza kupima kahawa yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, utachukua maji ya uvugu uvugu. Baada ya kuchukua maji yako haya ya uvuguvugu, utaweka maji yako ya uvuguvugu katika hiko kikombe chako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo mimi nilivyoweka. Na baada ya kumaliza hapo sasa tutachukua karatasi yetu hii, na baada ya kuipata hiyo karatasi tutaiweka ndani kabisa karatasi yako hiyo kama jinsi ambavyo unavyoona hapa katika video yangu namna ambavyo mimi nilivyoiweka ndani. Baada ya kumaliza kuweka ndani kabisa karatasi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, unaweza ukaisukuma kwa kutumia kijiti au pia unaweza kutumia peni. Kifaa chochote ambacho wewe uko nacho unaweza ukatumia kwa ajili ya kusukuma hiyo karatasi yako ikaingia ndani kabisa ya kahawa yako. Na baada ya kumaliza hapo sasa, limbwata lako sasa litakuwa liko tayari. Je, limbwata hili linamfaa nani? Limbwata hili linafaa mtu yoyote yule. Limbwata hili anatumia mtu ambaye yuko na mpenzi wa karibu au mpenzi wa mbali. Unaweza ukatumia limbwata hili. Limbwata hili litakusaidia sana huyo uliokuwa naye akufikirie, akuwaze na pia akupende sana kabisa, kwa sababu ni limbwata pambe kabisa, ni limbwata bulbul. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Chukua glasi yako hiyo, sogeza karibu na mdomo wako. Alafu baada ya hapo utaanza kuongea vile ambavyo wewe unataka. Ukiwa unaanza kuongea vile ambavyo unavyotaka, tafadhali usisahau kulitaja jina lako na jina lake kwa majinsi ambavyo ulivyoandika katika hiyo karatasi yako. Kama uliandika mara 5, hakikisha kulisema jina la huyo mtu mara 5 na pia kuliunganisha na jina lako, yani kuliconnect tunasemaga. Sasa kama jinsi ambavyo nitakavyokuonyesha mfano, unaweza kaandika labda huyo mwenzako anaitwa Cute Flora, unasema Cute Flora na unipende mimi, unasema jina lako, labda jina lako ni Nono, utasema Nono hivyo na hivi, vitu vinaendaenda vinarudi, mambo mengi. Baada ya kumaliza kuongea vizuri kabisa, utachukua hiyo glasi yako na utaiweka nyumbani kwako, yani kwako kabisa. Na baada ya kuweka hiyo glasi kwako kabisa, unaweza ukaiacha kwa muda wa siku 3. Na kila siku asubuhi na jioni unahitajika kuongea katika hiyo glasi. Kwa hiyo ukiamka unaongea, na kabla hujaenda kulala pia unaongea, unanuia vile ambavyo wewe unataka kwa huyo mwenza wako. Na baada ya kumaliza kunuia vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unataka wewe kwa huyo mwenza wako, baada ya kumaliza hapo sasa unachukua hiyo glasi yako unaiacha hapo. Hebu tupate tangazo. Kwa wale ambao wanataka kujua malimbwata mengi kabisa, usisahau kwenda katika Google Play Store yako. Kuna application yangu inaitwa Cute Flora. Pia unaweza uka download na pia ukaweza kupata malimbwata pambe kabisa kwenye hiyo application. Ni mazuri sana, atakusaidia sana. Ni step by step. Haya, baada ya kumaliza kuweka limbwata lako hilo kwa muda wa siku 3 jamani, Siku 3 zikipita, kama umepata mafanikio, hakikisha Unaendelea mpaka siku 5 au siku 7. Na kama ndani ya siku 3 hakuna dalili yoyote na hakuna kitu ambacho kimetokea, tafadhali acha kufanya limbwata lako hilo na uanze na limbwata la kusafisha mwili wako, na ndipo ambapo utakapoendelea kufanya malimbwata yako mengine. Hivyo ndivyo utakavyoweza kutumia. Kwa wale wanawake wenzangu na mimi wanataka kuniuliza, je, ukiwa kwenye siku zako unaweza kufanya limbwata hili? Jibu ni ndio. Hata kama ukiwa kwenye siku zako unaweza ukafanya limbwata hili. Je, kama yuko mbali mpenzi wako unaweza ukafanya? Jibu ni ndio, unaweza ukafanya. Kwa hiyo ni mtu yeyote yule ambaye anaweza akafanya. Na kama umepata majibu, sehemu ya kwenda kupeleka hivi vitu vyako vyote uweke katika sehemu yenye ua au mti ambao una glow, ambao unakuwa. Hasa hasa mti wa matunda. Hauna mti wa matunda, tafuta sehemu yenye maua. Unaenda kamwage katika sehemu ambayo ina maua, itakusaidia sana. Ni nzuri sana jamani. Hebu jaribu sasa ili uweze kujua, je, itakusaidia. Jina langu mimi naitwa Cute Flora. Kama wewe mgeni katika akaunti yangu hii ya Cute Flora, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapopost video unakuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Tunaona video nakuja, na kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.